Mkurugenzi Mkuu wa Mfuko wa Pensheni kwa Watumishi wa Umma PSSSF CPA Hosea Kashimba amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wa kuongeza mishahara kwa watumishi wa umma ikiwemo kima cha chini kwa asilimia 23.3, akisema kuwa nyongeza hiyo italeta manufaa makubwa kwa watumishi wa umma na uchumi wa nchi kwa ujumla. Akizungumza katika mahojiano maalum jijini Mwanza, Kashimba amesema kuwa shilingi trilioni 1.59 ambazo zitatumiwa na serikali mwaka wa fedha wa 2022/2023 kuongeza mishahara kwa watumishi wa umma na kupandisha madaraja italeta chachu kwenye ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Amesema ongezeko la mishahara kwa watumishi wa umma na upandishaji madaraja ambao umefanywa na serikali ya Rais Samia ndani ya mwaka mmoja baada ya kutofanyika kwa muda mrefu utaleta mchango chanya katika uchumi wa nchi, maisha ya watumishi wa umma na wategemezi wao, na pia kufanya mfuko wa PSSSF upate michango mikubwa zaidi kutokana na wanachama wake.
Kati Mheshimiwa Rais ametoa ongezeko la mishahara ya kima cha chini kwa asilimia 23.3. Ni jambo ambalo watu wengi na mimi nikiwemo tumefurahi kwamba lilikuwa halijafanyika kwa muda mrefu, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya hivyo, na hii imekwenda kujenga kuwekea uwezo wa wafanyakazi na kuamini serikali jinsi ambavyo inamjali mfanyakazi. Kwetu sisi watu wa mfuko, hili jambo lina maana. Maana yake ni kwamba tutapata michango zaidi. Maana sisi tunapata asilimia 20 ya mchango mshahara wa mwanachama. Sasa asilimia 20 hii maana yake ni kwamba ongezeko hili kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na serikali ni la trilioni 1.59 kwa maana ya ongezeko la mishahara inayotokana na kima cha chini, lakini pia nyongeza za mishahara na promotions ambazo zimepangwa kwa bajeti ya mwaka 22/23. Wafanyakazi wengi zaidi wataajiriwa, mifuko itapata wafanyakazi wachangiaji wapya, na utaona kwamba tunaendelea kujenga nchi yetu, na tunaona wazo hili la kuongeza mishahara na promotions na nyongeza zingine lina mchango chanya katika uchumi wa nchi, maisha ya moja moja na katika mifuko. Unaweza ukaona hiyo multiply effect iliyopo. Kulikuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi zilikuwa zile ambazo zinatokana na hasa na historia katika mifuko iliyopita. Moja ikiwa ni kuchelewa kulipa mafao wanachama, lakini pili ikiwa ni malimbikizo ya michango, na tatu ni kuona namna ambavyo wanachama wetu walikuwa wakihudumiwa. Sasa haya yamejengwa katika kipindi hiki, tumeyawekea utaratibu ambapo utakuta kwamba wale waliokuwa wamelimbikiziwa kulipa mafao wote tumewalipa. Na tulitumia karibu trilioni 1 wakati tunaanza tu 2019 kuondoa wale wote waliokuwa na malimbikizo. Na sasa utaona kwamba kumekuwa ni historia kwa wanachama kukaa muda mrefu. Ukisikia mwanachama tumechelewa kumlipa, ni changamoto zingine tu za kiutendaji ikiwemo michango kutokuwa kamili, kumbukumbu za mwanachama kutokuwa tayari, na haya tunaendelea kuyawekea utaratibu ili tuhakikishe kwamba mwanachama huyu naye tunamlipa kwa wakati. Hivi sasa tunavyozungumza tumeanza kulipa watu waliostaafu mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Utaona kwamba tuko ndani ya kipindi ambacho kinakubalika ndani ya sheria cha kuhakikisha angalau tuhakikishe tumemlipa mtu ndani ya miezi 2. Tunalenga kuwa kwenda paperless, yani tusitumie karatasi tena miaka 2 ijayo, tuhakikishe kwamba mwanachama kule kule aliko anaingia kwenye system, anajaza form ndani ya system, tunaipokea kwenye system, tunaendelea kuchakataji wa mafao yake, anakutana na fedha benki. Utaona hapo tujagusa karatasi popote. Huo ndio mtazamo wetu. Ndani ya miaka 2 ijayo tufikie hapo. Inawezekana tusiwe 100% lakini angalau 99% tuwe paperless. Huo ndio mtazamo ambao tunao, na tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tuna kwenda kwenye viwango vikubwa zaidi vya kimataifa katika kutoa huduma bora kwa wanachama wetu.